E Mungu, tukufu ni wako, na moyo wangu wa thabiti. Wewe uketie juu mbinguni, ndiyo maana twaimba mtakatifu. E Mungu, utukufu ni wako, na moyo wangu wa thabiti. Wewe uketie juu mbinguni, ndiyo maana twaimba mtakatifu. E Mungu, utukufu ni wako, na moyo wangu wa thabiti. My God. Wewe uketie juu mbinguni, ndiyo maana twaimba takatifu. Haleluya. Haleluya. Oh Yesu. Oh Jesus. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh, twakuabudu Bwana, twakutumaini tu, wewe ni ngome yangu, sina hofu tena. Haleluya. Twakuabudu Bwana, Yes. Twakutumaini tu Yesu, wewe ni ngome yangu. Oh Yesu. Sina hofu tena. Haleluya. Nakuabudu Bwana, nakutumaini tu Yesu, wewe ni ngome yangu. Ragadabosa. Sina hofu tena. Haleluya. Yesu. Oh, Jehovah Shammah. Thank you, Jesus. Yeah, Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Yesu. Hallelujah. Wewe ni mwema Jehovah. Oh, Yesu. Oh, Shama. Shama. Shama, eh.
Eloi, oh Adonai, Shama, Shama, Eloi, hey, Adonai, Shama, Shama. Hallelujah. Shama, hey, Shama. Hallelujah. Shama, hey, Yesu, Shama. Oh my God. Eloi, hey, Adonai. Hallelujah. Shama. Oh God. Shama. Shama, eh. Shama. Oh. Shama, eh. My Lord. Shama. Eloi, oh Adonai, Shama, Shama. Oh Yesu. Yeah. Yesu. Hallelujah. Jesus. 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 Oh, Shama. Hey, Shama. Shama, eh. Shama. My God. Eloi, eh, Adonai, Shama, Shama, Eloi, Adonai, Shama, Shama. Hallelujah. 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 Asante wapendwa katika Bwana. Tunashukuru kwa neema hii Mungu ametupa. Mungu ni mwaminifu, aendelea kutupigania na kututetea. Kwa tarehe ya leo, tarehe 5 ya Jumatatu ya leo, tunashukuru Mungu tena kwa kutupa neema na kibali mwaka huu wa 2026. Nataka mahali ulipo tutaomba kwa dakika chache. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwaminifu, tunakushukuru, tunaliinua jina lako. Umetupa neema, umetupa kibali siku ya leo tarehe 5 ya mwezi wa kwanza wa mwaka huu 2026.
Yes.
Umetupa hii neema, ni wewe umetusimika katika mwaka huu, ni wewe umetuita kila mmoja kwa jina lake.
Yes. Amen.
Huyu anaonitazama umetuita, umetuweka, umetusimika Katika mwaka huu 2026.
Yes.
Ndio kwa maana tuna kila sababu ya kukushukuru.
Amen.
Ndio kwa maana tuna kila sababu ya kukuinua. Ndio kwa maana tuna kila sababu ya kusema asante.
Yes.
Kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa mama huyu, asante kwa baba huyu anayenitazama, asante kwa kijana huyu anaotutazama kwa muda huu. Baba, tunakushukuru na kuinua jina lako katika jina lipitalo majina yote tunaomba na kushukuru.
Yes.
Amen.
Amen.
Tunashukuru wapendwa katika Bwana, ni mwaka mwingine mpya 2026, ni tarehe 5 Jumatatu ya leo katika kipindi chetu Rudi Magotini. Na Rudi Magotini, lengo letu kubwa ni kurejesha watu kwenye asili ya kimungu, asili ya Kikristo.
Yes.
Na nitakukumbusha tena, asili ya Mkristo ni maombi, ni neno la Mungu na utakatifu. Hiyo ndio asili ya Mkristo. So kipindi hiki ni kwa sababu ya kurejesha watu kwenye asili yao. Kwa majina naitwa Apostle Paul Fota, ambao ninaoleta kipindi hiki cha Rudi Magotini. Na kwenye kipindi hiki siko peke yangu, nina mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wa Bwana kama kawaida. Mtumishi wa Mungu atajitambulisha. Karibu sana mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Calvin Joeli. Mungu akubariki sana.
Amen. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, siku yenye baraka.
Yes.
Yeah. So leo tuna neno zuri, neno ambayo itakao kuongoza katika mwaka huu wa 2026. Mungu ametupa ufunuo kuhusu kipindi hiki cha Rudi Magotini.
Yes.
Neno letu ambayo tuko nao katika mwaka huu au katika kipindi hiki cha leo inasema kwamba kupewa uwezo wa kutawala na kumiliki nchi mpya.
Yes.
Kupewa uwezo wa kutawala na kumiliki nchi mpya. Kuna vitu karibu pale vitatu au vinne. Kupewa kwanza uwezo, pia kutawala na kumiliki nchi mpya. So tutachambua katika dakika chache sana, nadhani tutaendelea tena kwenye kipindi kingine katika masomo haya. Kuna jambo inasema kwamba kupewa uwezo, kupewa uwezo. Hauwezi kutawala, hauwezi kumiliki bila kupewa uwezo, bila kupewa nguvu, bila kupewa mamlaka. Hauwezi kutawala. Iko kama gisi mtu anavyotumwa na serikali kwenda mahali. Huyo mtu anapewa nguvu na serikali ya kwamba aende akafanye kazi mahali fulani. Hata tunapoona traffic anaposimamisha gari, so ile gisi anavyoinua mkono wake, maana yake ni uwezo amepewa. Hakuna mtu yoyote anaweza akakwepa, akaweza kuzuia au anaweza kukana, kwa sababu huyo mtu amepewa uwezo ya kukagua gari, amepewa uwezo ya yeye kukagua hata dereva anayotembeza gari. Ndio maana pia Mungu anataka mwaka huu tupewe nguvu ambayo itakayosababisha kwamba tupate kutawala.
Yes. Yes.
So hiyo ndio neno letu ambayo tulionayo kwa siku ya leo. Tutasoma katika andiko, ni andiko la kawaida lakini sio kawaida, kuna mafunuo ambayo iko katika andiko hiyo. Ni katika kitabu cha Yoshua sura yake ya kwanza, tutaanza pale mstari wa 3 hadi wa 8. Karibu sana mtu wa Mungu.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Joshua sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 3. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu,
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi,
nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa,
kama nilivyomwapia Musa,
tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni, mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa macheo ya jua.
Ndio. Ndio.
Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu.
Ndio.
5.
Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako
Hapata kuwa mtu yoyote atakayesimama mbele yako
siku zote za maisha yako.
siku zote. Hawajasema siku moja, siku zote za maisha yako.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa,
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa,
ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
ndiyo
Sitakupungukia wala sitakuacha.
sitakupungukia wala sitakuacha.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa,
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Ndiyo.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila wendako.
Ndiyo.
8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
Kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Amen.
Amen. Wapendwa katika Bwana, hii andiko ni andiko nzuri sana ya sisi ambao tumeokoka na wewe unaolitazama kwa muda huu. Hii ni Mungu akamchagua mtumishi wake Yoshua baada ya kifo. Manake Yoshua mtumishi wa mtumishi wa Mungu Musa. Mungu akamchagua ili awafikishe, awapeleke wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu aliahidi wana wa Israeli. So hapa hatuna tena na wana wa Israeli, ni mimi na wewe. Wapo huko, lakini kwa muda huu ninaoongea na wewe, ninaongea na wewe, siongee na Israeli, naongea na wewe. Israeli tumeungana nao katika imani. So naongea na wewe. Biblia inasema kwamba kabla ya Yoshua kuingia kwenye kazi, kwenye mchakato ya kupeleka wana wa Israeli, inabidi kitu cha kwanza Mungu alitaka ampe huyu mtu wa Mungu uwezo, instruction, ampe maelekezo, ampe mwongozo, mwongozo ambayo itakayomfanya kwamba huyu mtu awapeleke hawa wana wa Israeli wakaingie kwenye nchi ya ahadi. Sikiliza nikwambie, hauwezi kuingia kwenye nchi yako ya ahadi bila kupewa mwongozo kutoka kwa Mungu, bila kupewa maagizo kutoka kwa Bwana. Ndio kwa maana Mungu alianza kwanza hata mtumishi wake Musa, kabla ya Musa kuingia kwenye mchakato wa kutoa wana wa Israeli kule Misri na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi, ilibidi kwanza Mungu ampe mwongozo, ampe mamlaka fulani itakayomfanya kwamba huyu mtu apate kuongoza. Ninaamini wewe unaonitazama, wewe sio mtu wa kawaida.
Yes.
Wewe ni kiongozi kwenye familia. Wewe ni baba, wewe ni mama, hata wewe ni kijana. Uko kiongozi kwenye familia yako. So hauwezi kuongoza familia yako kuipeleka kwenye nchi ya ahadi bila kupewa maagizo kutoka kwa Bwana, bila kupewa mwongozo kutoka kwa Bwana. So hiyo maagizo ndiyo uwezo inayoingia ndani ya mtu, ndiyo nguvu inayoingia ndani ya mtu. So ili mtu apate kutawala, kitu cha kwanza apewe nguvu, apewe mwongozo, apewe maagizo ya kwamba utakapoenda gisi huko kwenye njia hii, ni lazima upewe mwongozo fulani itakayofanya kwamba upeleke taifa, upeleke familia, upeleke ukoo wako kwenye nchi ya ahadi. Sikiliza nikwambie, unaonitazama, sisi sote tuko kwenye safari, na hii safari hauwezi kufika huko ambako Mungu ameahidi watu wake bila kupewa nguvu, bila kupewa mamlaka.
Yes.
Hauwezi kufika.
Yes.
Ni lazima kwanza upewe nguvu. Ndio kwa maana tuliona kwamba kipindi hichi cha rudi magotini, so mtu anaposhuka, mtu anapomtafuta Mungu kwa njia ya maombi, ni Mungu sasa anaanza kumupa ile maagizo, anaanza kumpa mwongozo. Anapojibu maombi, anaanza kumupa sasa huyo mtu mwongozo, jinsi gani unaweza kutawala, jinsi gani unaweza kuingiza familia yako kwenye nchi ya ahadi ambayo Bwana Amekuahidi. Mpendwa katika Bwana, ndio kwa maana wewe unaonitazama, ni lazima upewe mwongozo kutoka kwa Bwana. Usipopewa mwongozo, maanake ndani yako hauwezi kuwa na uwezo. Hauwezi kuwa na uwezo, kwa sababu katika ulimwengu tulionao ni lazima tuwe na nguvu. Sikiliza, nilikwambia usiku kwamba wanafunzi walikuwa na Yesu miaka 3, walikuwa wanafunzi, walikuwa wanajifunza miguuni kwa Yesu, miguuni kwake Bwana. Na baada ya kujifunza shuleni miaka 3, walikuwa chuo ambacho chuo cha neno la Mungu, cha kuwapiga, naweza kusemaje, kuwakanda vizuri, ili wanapo tawanya kwenda katika ulimwengu kutangaza habari njema, tayari wana hiyo mwongozo. Sasa sikiliza, Yesu alipomaliza mission yake, akatuma nguvu. Hiyo nguvu ndio uwezo ulishuka ndani yao, ikawapa mwongozo jinsi gani wanaweza kwenda katika ulimwengu ili kuwe matokeo makubwa. Sisi pia ni matokeo ya mitume ambao walipewa hiyo uwezo, na sisi pia tumechaguliwa kwa ajili ya hiyo. So mpendwa katika Bwana, Mungu akamwambia Yoshua ya kwamba mahali popote nyao za miguu yako itakapokanyaga, mimi Mungu nitakupa.
Yes.
Manake mimi Mungu nitakupa. Mungu amemupa tayari uwezo ya huyu mtu, kila eneo atakapokanyaga uwezo alionao. Mtu wa Mungu Kelvin.
Baba, wakati Mungu alipomwita, alipotaka kumpa Musa jukumu la kuwatoa Israeli Misri, alimuwezesha kama ulivyosema, alimpa uwezo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Uwezo aliompa alitumia fimbo.
Ndio.
Na tunapoona fimbo tunaona ishara na mamlaka na nguvu. Musa alipewa vitu viwili. Alipewa fimbo na alipewa uwezo, alipewa neno.
Oh my God.
Lakini katika utumishi wake Musa alitumia kitu kimoja tu. Tunaona kuna kipindi ambacho Musa alitumia fimbo, kwa sababu huwezi kuongoza watu bila kuwa na uwezo. Ndio maana Mungu kabla hajakupa kazi anakuwezesha, anakupa uwezo, kwa sababu huwezi kufanya kazi ya Mungu kwa uwezo wako.
Yes.
Utafanya kazi yake kwa uwezo wake, kwa sababu kazi yake inahitaji nguvu zake.
Ndio.
Huwezi kufanya kazi yangu bila kukupa nguvu yangu.
Ndio.
Ndio maana ilibidi ampe Musa uwezo. Wewe ni kiongozi wa familia, ni kiongozi wa labda unaongoza kanisa, huduma.
Ndio.
Huwezi kuwapeleka wale watu bila kupewa uwezo.
Ndio.
Leo ni Januari, tunapoingia mwaka huu lazima Mungu akupe uwezo wa kuwafikisha mahali ambapo Mungu amewaandalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba Musa alipofika mahali alitumia fimbo, lakini kuna muda mwingine Musa alihitaji kutumia neno.
Ndio. My God.
Alipofika pale mwambani, Mungu hakumwambia apige fimbo au atumie fimbo. Alimwambia tamka. Tunaona kwamba Musa alipewa nguvu, alipewa fimbo, akapewa na neno.
Hey. Ndio.
Sasa Musa alipokufa, Joshua alizoea, kwa sababu Joshua alikaa na Musa sana. Na alijua kwamba huyu mzee wangu kukitokea tatizo, silaha yake kubwa ni fimbo. Na Musa alipokufa hakumwachia Joshua fimbo. Sasa Mungu alipomwambia Joshua, mtumishi wangu Musa amekufa, wewe ndiye utakayewaongoza watu hawa.
Ndio.
Joshua aliogopa. Kwa nini? Kwa sababu labda alifikiria kwamba Mungu atampa fimbo, fimbo ya Musa. Lakini alipokuja kwake, Mungu alimwambia Joshua, kitu ambacho nakupa sio fimbo.
Ndio.
Kitu nitakachokupa mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe.
Hey, my God, my God, my God.
Yani hautahitaji fimbo, hautahitaji kitu chochote.
My God. Ndio.
Kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe.
Ndio.
Lakini jambo linalonishangaza, Mungu alimwambia kila mahali mtakapokanyaga. Ndio kitu cha kwanza Mungu alimwambia Joshua. Kitu cha kwanza kabla hajampa vitu vingine, alimwambia kila mahali mtakapokanyaga nimewapa. Sio nitawapa, inamaanisha nimewapa.
Tayari amesha.
Tayari nimewapa. Nikagundua kwamba katika ulimwengu wa roho huwezi kushawishi, huwezi kumiliki, huwezi kutisha pasipokuwa na nguvu.
Oh my God. Oh my God. My God. Oh my God.
Ndio maana mara nyingi wachawi hutumia nyayo, yes, Kwa nini? Kwa sababu wanajua wakichukua udongo wa mtu wanachukua nguvu zake, wana uwezo wa kumtawala.
Oh my God.
Kwa hiyo huwezi kumiliki na kutawala nchi mpya bila kupewa uwezo wa kumiliki na kutawala.
Ndio.
Ule uwezo unakaa kwenye miguu yako. Unakaa kwenye miguu yako. So ndo maana aliwaambia kila mahali mtakapokanyaga nimewapa.
Ndio.
Na we Bwana anakupa ahadi leo.
Oh my God.
Amekupa 2026. Haijalishi unapitia nini. Bwana amekupa 2026. Lakini mara nyingi Mungu akitoa hatoi kama wanadamu. Namna ya utoaji wa Mungu ni pale anapoachilia mamlaka.
Ndio.
Anapoachilia uwezo.
Ndio.
Mungu anapokupa uwezo ni ishara tayari amekupa.
Ndio.
Yes, ma'am.
Umesikia neno hili la mafunuo isiyokuwa kawaida. Sikiliza nikwambie mpendwa, 2026 hauwezi kuimiliki na kuitawala bila uwezo. Ndio kwa maana natarajia au ni maombi yangu 2026 Mungu akupe uwezo wa kutawala. Kuna mambo mengi sana ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu. Kuna vitu vizuri ambayo Mungu ametuandalia katika mwaka huu wa 2026. Kuna baraka kubwa, kuna furaha kubwa, kuna mambo makubwa ambayo Mungu ametuandalia. Lakini kitu kikubwa ni kupewa uwezo. Mwaka jana ndio ulipita kwenye changamoto, lakini hiyo changamoto wengine walifanikiwa, wengine walijenga, wengine walinunua magari, wengine walifanya mambo makubwa. Kwa nini? Wao walipewa pia uwezo wa wao kubarikiwa, walipewa uwezo wa wao kupata hivyo vitu. Ndio kwa maana Mungu anataka katika mwaka huu wa 2026 ya kwamba jambo la kwanza, ili si tupate kuutawala mwaka huu, tupewe nguvu. Wewe unaonisikiliza kwa muda huu, nguvu ya Mungu ingie ndani yako. Na hiyo nguvu ya Mungu itakuwa ndani yako kwa njia gani? Wakati utakuwa mtu wa maombi, kumtafuta Mungu usiku na mchana, utaona jinsi Mungu atakupa mwongozo. Sikiliza, siku moja nilikuwa naongea kwamba kupata fedha ni kitu kiko rahisi sana, lakini kuimiliki fedha hapo panahitaji nguvu ishuke ndani yako. Kuna watu kweli umepata fedha, umepata milioni ya fedha, lakini ili uwe tajiri ni lazima kuwe nguvu.
Yes.
Unaweza unaoa, unapata mwanamke, ili kumumiliki yule mwanamke kunahitaji nguvu, ni gharama. Unaweza ukapata kazi, ili kumiliki hiyo kazi, kuitawala ile kazi, ni lazima kuwe nguvu ambayo itakayofanya kwamba upate kuitawala. So mwaka huu Mungu anataka ya kwamba jambo la kwanza tupewe nguvu, nguvu ishuke ndani yako. Ninaamini wewe unanitazama kwa muda kama huu, Mungu anaenda kuachilia nguvu ndani yako. Nguvu ya utawala unaenda kushuka ndani yako. Nguvu ya wewe kumiliki inaenda kushuka ndani yako. Kutawala nchi mpya. Wanaposema nchi, sio nchi ambayo tunayoishi, ni mahali ambapo wewe unaenda kutawala. Kama ni sehemu ya biashara, kama ni sehemu ya huduma, kama ni sehemu ya kazi, maanake unaenda kutawala. Nchi ni mahali ambapo wewe mwenyewe uko unatawala. Sehemu ya biashara, sehemu ya kazi, sehemu ya huduma, unaenda kutawala, mtumishi wa Bwana.
Kwa nini tupewe nguvu ya kumiliki na kutawala?
Ndio.
Kwa sababu tunaona, kwa upande wangu naona mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna maisha yako au ajenda yako kwa mwaka huu.
Ndio. Ndio.
Na pia iko ajenda ya Mungu juu ya maisha yako.
Ndio.
Unapopewa nguvu ni ili ufikie malengo yako. Na pia upate kuyafikia malengo ya Mungu.
Ndio.
Mungu lengo lake, yes, mara nyingi uwezo wake au matamanio yake ni wewe kuishi uzima wa milele.
Ndio. Ndio.
Na pia kufanikiwa katika ufalme huu. Sasa unapopewa nguvu ni ili kusaidie kuishi maisha yako.
Ndio.
Na utakapomaliza maisha yako, umilele wako uwe upande wa Mungu. Yes. Kwa sababu katika mwaka huu kuna wengine wataanza wakiwa Wakristo.
Ndio.
Watamaliza wapagani.
Wapagani.
Kuna wengine mtu, yes, kuna watu wameshaandaliwa kukutoa katika uwepo wa Mungu.
Oh my God.
Kuna watu wameshaandaliwa, kuna mazingira yameshawekwa sawa kukuweka mbali na uwepo wa Mungu. Wewe ni mwombaji, wewe ni mtumishi wa Mungu. Kuna vitu vimeshapangwa mwaka huu katika ulimwengu wa giza ili kukutoa katika kusudi la Mungu. Ni kitu gani kitakachokusaidia? Ni wewe kupewa nguvu na uwezo wa kutawala.
Ndio.
Alisema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
Yes.
Alisema ya kwamba kila mahali utaingia utabarikiwa.
Ndio.
Sasa ninaona katika Isaya 43 mstari wa 5 nasema hivi.
Ndio.
Usiogope maana mimi ni pamoja nawe.
Oh my God.
Nitaleta wazao wako toka mashariki.
Ndio.
Nitakukusanya toka magharibi.
Ndio.
Nitaiambia kaskazini toa.
Kaskazini toa.
Yes, nayo kusi usizuie. Yes. Biblia inasema kwamba hapa Mungu anaongea kuhusu maeneo yote manne, pande zote nne. Kwamba utakapoenda yes, Mungu anaongea na mashariki, anaongea na kaskazini, anaongea na kusini, sema amen.
Amen.
Yes, anaongea na magharibi pia.
Ndio.
Ni ishara kwamba Bwana anatamani utawale pande zote nne.
Oh my God.
Utakapoenda mbele utawale. Utakaporudi nyuma utawale. Kila sehemu utakakoenda upate kumiliki na kutawala. Sasa huwezi kupokea utawala au kudumisha utawala ukiwa mbali na uwepo wa Mungu.
Ndio.
Na uwepo wa Mungu tunautengeneza kwa kuomba. Katika mwaka huu mpendwa, kama lengo la kipindi hiki ni kukurudisha magotini.
Oh my God.
Kama ulianza mwaka jana kwa maneno, yes, natamani mwaka huu, tayari mwaka umeanza. Anza na maombi. Mtafute Mungu, mkaribie Mungu, na Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Ndio.
Kumiliki na kutawala nchi mpya.
Mtumishi wa Mungu, napenda hii verse ya kwanza hii.
Yes.
Hiyo ambayo unasoma hapa Isaya 43 inasema,
Yes, mstari wa 5 nasema usiogope, maana mimi ni pamoja nawe.
usiogope Maana mimi niko pamoja nawe.
Nitaleta wazao wako toka mashariki.
Nitaleta wazao wako toka mashariki.
Nitaiambia kaskazi toa.
Hapo ndio sasa. Nitaambia kaskazi toa.
Yes, nayo kusi usizuie.
Hapo ndio nilikuwa nataka. Mungu atamwambia kusi ya kwamba usifanye nini?
Usizuie.
So kuna pande nne ambazo zimewekwa.
Yes.
Lakini elewa ya kwamba kuna wakusi weko pale wakuzuia kitu ambacho kimeandaliwa juu yako.
Yes. Yes.
Ndio kwa maana Mungu alijua kwamba ili ampe Yoshua akatawale, kuna wakusi. Tazama kule katika kitabu cha Yoshua, Mungu mpaka akampa Yoshua mipaka ya kwamba utaanzia hapa kwenye mlima Lebanoni mpaka mlima huo.
Yes. Yes. Hapa. Yes.
So Mungu akaanza kumpa mipaka kwa sababu alijua kwamba kuna wakusi ambao wanaweza kusimama na kuzuia ili wewe ushindwe kutawala.
Yeah. Yes.
Nataka niongee na wewe unayonitazama kwa muda kama huu ya kwamba Mungu anaenda kuachilia nguvu ndani yako ambayo itafanya kwamba yoyote atakayeinuka ili kuzuia hatima yako hana na uwezo. Ndio kwa maana Mungu alitaka kwanza amwambie Yoshua ya kwamba amupe Yoshua nguvu, amupe Yoshua mamlaka ili apate kutawala. Tena alimwambia kwamba hakutakuwa mtu yoyote atakayesimama kwenye maisha yako.
Yeyote. Wow.
Anasema siku zote za maisha yako hakutasimama mtu yoyote.
Za maisha yako. Yeah.
Oh, nataka niongee ya kwamba Mungu anaenda kuachilia nguvu ambayo itafanya kwamba 2026 upate kutawala.
Yes. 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 Yes.
Hakuna kushi, hakuna mchawi, hakuna mganga yoyote wa kifamilia atakayesimama na kuzuia ahadi ambayo Mungu aliweka ndani yako. Wewe unanitazama, hakuna mtu atakayezuia ndoa yako, hakuna mtu atakayezuia biashara yako, hakuna mtu atakayezuia mafanikio yako, hakuna mtu atakayezuia huduma yako, hakuna mtu atakayezuia. Mungu akisha kukuweka na kukusimika, oh my God, hakuna mtu yoyote anaweza kusimama mbele yako.
Yes.
Oh my God.
Nataka nikutangazie wakati, kwa nini Yesu alizaliwa mashariki?
Ndio.
Na wakati Mungu alipotengeneza bustani pale Edeni, aliweka, yes, bustani ilitengenezwa upande wa mashariki.
Ndio. Ndio.
Na baada ya mwanadamu kuasi, Biblia inasema Mungu aliweka makerubi. Aliwaweka wapi? Aliwaweka mashariki.
Ndio.
Na katika andiko hili anasema nitaleta wazao wako toka mashariki.
Ndio.
Inamaanisha katika mwaka huu Mungu ataleta vitu vyako vilivyoshikiliwa mashariki.
Ndio.
Lakini kwa kipindi tulicho nacho Mungu haleti yes, Mungu akitaka kufanya jambo haji yeye kama Mungu.
Ndio.
Mungu hutumia watu.
Ndio.
Ndio maana anasema wewe u lungu langu na silaha yangu ya vita.
Ndio.
Yaani mimi na wewe ndio silaha ya Mungu.
Oh my God.
Mungu hatuwezi kuamini nguvu ya Mungu tusipoiona katika mwanadamu.
Ndio.
Itawezekanaje ukiona binadamu wa kawaida uliokuwa unamzoea, ghafla unaona anaanza kufanya mambo makubwa yaliyo nje ya uwezo wake. Utasema huyu sio yule niliyekuwa namfahamu.
Ndio.
Iko nguvu ndani yake. Namaanisha hivi, katika mwaka huu Mungu akupe kutawala.
Amen.
Katika mwaka huu Mungu akupe kumiliki.
Amen.
Lakini ili umiliki na kutawala, rudi katika maombi.
Ndio. Maombi.
Mtafute Mungu.
Ndio.
Piga magoti.
Ndio.
Acha uvivu, piga magoti.
Ndio.
Mungu ataleta baraka zako zilizoshikiliwa mashariki.
Ndio. Ndio.
Mungu ataamrisha kusini, toa.
Yes.
Mungu ataamrisha kaskazini, usizuie.
Ndio.
Yes, na chochote adui alichoshikilia katika maisha yako, kila mahali utaenda, utakimiliki kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio.
Mungu anataka kutumie mwaka huu, sio yeye.
Oh.
Anataka ashuke ndani yako, akutumie kukomboa familia yako, akutumie kuokoa ukoo wako, na itawezekana kwa jina la Yesu.
Nataka niseme na wewe unaonitazama kwa muda huu, hakuna uchawi, hakuna uganga utakaozuia baraka zako 2026. Wewe unaonitazama kwa muda huu, Mungu ametupa mamlaka, Mungu ametupa uwezo. Sio tena Yoshua, ni wewe unaonitazama. Sio tena Yoshua, ni mimi unaonitazama, ya kwamba 2026 Mungu ameenda kuachilia nguvu ya sisi kutawala na kumiliki. Sio tu kutawala, sio tu kuishia kutawala, na kumiliki. So Mungu anaposema kutawala na kumiliki, hivi ni vitu viwili. Mtu anaweza anatawala eneo lakini hajamiliki. Mtu anaweza kuwa na hela hajamiliki hela, lakini ndio kwa maana Mungu anasema utatawala na kumiliki kila eneo tutakapokanyaga. Tunaenda kupamiliki, tunaenda kupatawala kwa jina la Yesu. Wewe unaonitazama kwa muda huu, 2026 ni mwaka wako ya wewe kutawala. 2026 ni mwaka wako ya wewe kumiliki, kumiliki ndoa, kumiliki biashara, kumiliki kazi, kumiliki mambo makubwa, safari, kumiliki kila kitu, kila eneo ya maisha yako.
Yes.
Nataka niongee na wewe. Pokea hiyo nguvu ndani yako, nguvu ya kutawala, nguvu ya kumiliki ikashuke ndani yako. Sikiliza nikwambie, usikate tamaa. Mwaka huu ni mwaka wako. Mwaka huu ni mwaka ambao Mungu amekuandalia mambo makubwa kwenye maisha yako. Hebu pokea kibali, hebu pokea hiyo nguvu iwe juu yako. Nataka nikuombee wewe ambao unaonitazama 2026, ya kwamba ni mwaka wako. Mungu amekuandalia ili upate kumiliki kila eneo. Ni wewe Mungu amekuchagua ili kuwarithisha familia yako, ukoo wako kwenye ahadi ya Mungu. Sikiliza nikwambie, Daudi anasema sitakufa bali nitaishi ili nikasimulie mema ya Bwana. Sikiliza nikwambie, hautakufa kabla ya wakati wako. Lakini dawa kubwa ni uwe mtu wa maombi. Jisogeze kwa Bwana, uwe mtu wa magoti kumtafuta Bwana. Mungu atakuwezesha. Wale waliokudharau, wale waliosema haiwezekane, lakini 2026 ni mwaka wako. 2026 ni mwaka wa shuhuda. 2026 ni mwaka wa matendo makuu. 2026 ni mwaka wa wewe kushuhudia mambo makubwa. Unaposema amen, na itakuwa hivyo, na milango inaenda kufunguka kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Pokea hiyo nguvu. Nguvu ya Bwana ikashuke ndani yako. Uwezo wa Bwana ukashuke ndani yako. Biblia inasema hakutakuwa kushi atakayezuia. Yoyote atakayeinuka ili kuzuia hatima yako anaenda kupigwa moto, kwa sababu hana na uwezo. Mungu amekupa uwezo. Hakuna uchawi, hakuna mizimu, hakuna mapepo itakayozuia baraka yako, itakayozuia kusudi la Mungu ndani yako. Ebu mwana wa Mungu, inuka kabisa.
Kabisa na uangaze kabisa. Mtumikie Mungu. Mtumishi wa Mungu uliokata tamaa, simama, endelea. Hata kama una watu wawili, una watu watatu, songa mbele. Hakuna mtu yoyote atakayezuia wito wako. Hakuna mtu yoyote atakayezuia baraka zako. Hebu pokea neema. Wewe ambaye ni mgonjwa, anza kupokea nguvu. Ninakuombea wewe ambaye ni mgonjwa, umeenda hospitali, wanasema kwamba ugonjwa huu hautapona. Sikiliza nikwambie, tuna huyu Bwana anayeweza, tuna huyu Bwana ametupa mamlaka. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Naongea na drip ya maji, naongea na drip ya damu, naongea na drip ya maji kwenye mwili wako. Yaanze kupokea uzima, yaanze kupokea uzima, yaanze kupokea uzima. Wewe dada ambaye umekata tamaa ya kwamba mimi nimezeeka, siwezi tena kuolewa, nataka nikwambie ya kwamba muda bado. Mungu ni Mungu wa kutenda ishara na miujiza. Pokea tumaini, songa mbele, pokea tumaini, pokea kabisa, pokea tumaini kwa jina Yesu. Mwaka huu 2026, wewe kaka, wewe baba, ulikata tamaa mwaka jana kupata kazi, lakini mwaka huu Mungu anaenda kuachilia neema ya kazi, na utashuhudia, utashuhudia kabisa, utaona jinsi Mungu atatenda juu ya maisha yako, juu ya familia yako. Kijana, kwa siku mbili tatu unarudi shule, nataka niseme ya kwamba unaenda kuongoza shuleni. Mungu anaenda kuachilia akili shuleni isiyokuwa kawaida. Akili ya wakina Danieli, akili ya wakina Shadrach, Meshach, Abednego inaenda kushuka juu yako katika jina la Yesu. Pokea tumaini, pokea nguvu, pokea mamlaka, mamlaka ya Bwana ya kutawala 2026. Mungu akakujalia neema na kibali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu wetu. Oh. Yeah. Oh, bado ninakuamini, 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 bado ninakuamini. Pendwa, Mungu akubariki. Mungu awe pamoja na wewe. Fuatilia kipindi hichi cha Rudi Magotini kila Jumatatu saa 1 jioni. Karibu sana, ungana pamoja nasi na Mungu akuinue zaidi na Mungu akubariki zaidi katika jina lipitalo majina yote. Ukitaka maombi, namba ziko napita chini ya screen, unaweza kutupigia, au location ya mahali ambapo tulipo utapiga tu simu na tutakuelekeza. Hebu share mafundisho haya na maombi haya, na itakuwa ni jambo la muhimu sana. Mungu akubariki sana. Amen.